Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema licha ya kupata upinzani mkali kutoka kwa Young Africans pamoja na Azam katika vita ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, anaamini kikosi chake kitaendelea kupata ushindi wa kimbunga utakaobeba na kutetea taji lao kwa mara ya nne mfululizo. Hii ni kauli anayoitoa Sven Vandenbroeck ikiwa bado mapema, unaweza ukasema hivyo, lakini imani yake kubwa ni kuona tena wakilitoa kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa Simba wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, katika msimamo wa ligi hiyo kutokana na kuwa na alama 13 sawa na Yanga, lakini wakitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa, huku Azam wakiwa kileleni kwa alama 18. Lakini kutokana na matokeo hayo, Vandenbroeck ambaye pia anaeleza jinsi ambavyo hali inakwenda wakati Simba pia ikicheza na Mlandege Zanzibar katika mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex, kuwa wanajipanga vizuri kuhakikisha kwamba anapata ushindi wa mabao mengi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mchezo huo Simba ilishinda bao 3-1 ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo ujao wa Ligi Kuu dhidi ya Tanzania Prison ambao unachezwa Alhamisi wiki hii kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa. Vandenbroeck ambaye pia amesema kuwa ana matumaini makubwa ya kikosi chake kitaendelea kupata ushindi sambamba na idadi kubwa ya mabao ambayo pia atakuja kuwa na faida mwishoni mwa msimu huu. Kocha huyo pia amesema kuwa kutokana na ubora wa safu yake ya ushambuliaji inayoongozwa na Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Chris Mugalu, Charles Ilanfya, ana uhakika kwamba kufunga bao zaidi ya moja katika kila mchezo wa ligi hiyo. Lakini hatua nyingine, Vandenbroeck amesema kuwa kikosi chake kitaondoka kwenda mkoani Rukwa, ama tayari kimeshakwisha, kitaondoka kwenda mkoani Rukwa mara baada ya kuweza kufikia Mbeya, manake watakaa pale jijini Mbeya kwa siku moja hadi mbili mara baada ya kuwasili jana, na hivyo atakuwa hapo kuweza kufanya mazoezi, ya kwanza kuweza kurejesha utimamu wa mwili. Lakini kocha Sven amesema wanaifuata Tanzania Prison wakiwa na tahadhari kubwa, kwani wanaheshimu wapinzani kwa kuwa ni moja ya timu imara. Kila timu imejipanga kushinda mechi zake inazocheza, na sisi tumejipanga pia kushinda tu bila kushinda idadi kubwa ya mabao ambayo itatusaidia kutoweka mahali sahihi pia. Haya maneno anazungumza Sven Vandenbroeck. Sasa Simba wacheza michezo takriban mitano, manake tangu ilipoanza Septemba 7 mwaka huu ushindani, ama ikishinda michezo ama ikifanikiwa kuweza kushinda michezo minne, ikitoa sare mchezo mmoja na kufikisha alama 13, hii ikiwa ni moja pia ya vitu ambavyo vinawapeleka mahala salama na pazuri zaidi, na mchezo wa mwisho ikiwa ni dhidi ya JKT Tanzania ambao unawafanya kufikisha alama hizo 13 wakilingana na Yanga kutokea Jangwani. Hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vitakuwa na wakati mzuri sana kuweza kutazamika na kuzungumzika pia kwa namna na jinsi ambavyo kocha anajiamini na kuweza kuamini kikosi chake kitafanya vizuri. Mimi naitwa Kevin Novat.
Tunamshukuru Mungu kama tumefika salama hapa Mbeya, na hii ni mwendelezo tu katika safari yetu kuelekea Sumbawanga kwa mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Nelson Mandela siku ya Alhamisi tarehe 22. Unajua unavyoenda Sumbawanga kwa vyovyote, kwa any means lazima upite Mbeya. Uwe unaenda kwa basi lazima utapita Mbeya, uwe unaenda kwa ndege lazima utapita Mbeya. Sasa sisi tumefly kutoka Dar es Salaam, tumeshuka hapa hapa tuna connect kwenda Sumbawanga. Kwa hiyo lakini mara zote tunapokuwa tumeenda Sumbawanga, hii inakuwa destination yetu ya kwanza. Tunakaa Mbeya kwa siku isiyopungua 2-3 kwa ajili ya maandalizi ya kutoka hapa Sumbawanga, kwa sababu ukiangalia hali za hewa hapa na Sumbawanga zinafanana. Kwa hiyo inatupa urahisi sisi kujiandaa hapa kwa ajili ya mchezo ambao unafuata Sumbawanga. Kimsingi tumekuja na kikosi cha wachezaji 22, wachezaji 22 wote wako sawa, wako safi. Sasa ni kazi tu ya walimu kuangalia wachezaji 18 ambao wataweza kutana kutuwakilisha siku ya hiyo siku ya Alhamisi, kwa maana tarehe 22. Katika hao 18 achague 11 wa kuanza na wale 7 wawepo standard ya muda wote ambao wanatakiwa kutoa ushirikiano waweze kutoa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji tuliosafiri nao wote wako sawa, lakini hata wale tulioacha kwa maana majeruhi, kwa maana Meddie Kagere na Fraga wanaendelea vizuri, hali zao kwa kweli zinaturidhisha na wameanza mazoezi mepesi na tumewaacha wakiwa kwenye chini ya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa physio wetu kwa maana Daktari Paul Gomez anaendelea nao vizuri, na asubuhi walikuwa katika mazoezi ya gym.
Tumepata ripoti hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kutupa faraja kuona kwamba watu wako nao kwa safi, lakini hata wale ambao walikuwa majeruhi wameanza kurecover na kuanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni habari njema pia. Wakitupa ushindani, lakini sio wao tu, kama unavyojua sisi ni mabingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo timu yote tunapokuja kucheza nao sisi inakuwa imejizatiti kwamba wanakuja kucheza na mabingwa. Kwa hiyo mechi zetu kwa kila mechi inakuwa ngumu. Na sisi tumechukulia hivyo kwamba kila mechi kwetu fainali, lakini lengo ni kupata alama tatu kwa kila mchezo, tuhakikishe kwamba tunamaliza juu na kuweza kutetea ubingwa wetu. Hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu na Tanzania Prison ni timu kubwa, timu kongwe katika vilabu vikongwe vya ligi hii. Tanzania Prison wamekuwa wakongwe, lakini pia wamekuwa wametupa ugumu sana Simba katika mchezo unakuja. Lakini sio hivyo tu, hata ukiangalia mechi za msimu huu toka ameanza, hata alizopoteza amepoteza kwa shida sana. Utaona anafungwa dakika 89, lakini zingine anapata suluhu. Kwa hiyo wana consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo hasa kwenye uwanja wao mpya wa Amin, lakini hata nje walipotoka michezo kwao imekuwa mizuri, wakiweza kupata matokeo na wakipata suluhu, lakini hata wakifungwa unaona kabisa kwamba kuna kitu walikuwa wanakitafuta, labda bahati haikuwa kwao, bahati ilikuwa kwa wao wenzio. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini pia tunajia kwa heshima tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Kinachotupeleka huku si kingine zaidi ya alama tatu tu. Ya kwanza tunawashukuru kwa sababu muda wote wanakuwa wakisupport sisi. Inapokuwa tumeshinda, tumedraw au tunapoteza. Kwa hiyo tuwaombe tu mapenzi kwa maana kanda ya juu kusini, kwa maana mikoa ya Mbeya, Katavi, Rukwa kwenyewe, lakini hata Iringa na Tabora hapo ni karibu, waweze kuja kwa wingi siku ya Alhamisi wakiwa wamevaa nyekundu na nyeupe, ili wafanye kazi ya kutoka na pointi tatu iwe rahisi zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu sisi kwetu washabiki ni timu na mchezaji wa namba 12, lakini ni mchezaji muhimu sana. Wanapokuwepo wao kianakiza, basi wachezaji wangu na sisi benchi la ufundi tunajua tuna deni kubwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawalipa, kwa sababu hamna wanachotaka kutoka kwetu ni ushindi kwa kila mchezo ambao wao wanakwenda kuhudhuria. Safari kuelekea Sumbawanga tutaanza kesho jioni. Tutakuwepo hapa baada ya kufanya training. Kesho jioni tutaondoka hapa kuelekea Sumbawanga tayari kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prison siku ya Alhamisi. Ya tutafanya mazoezi mepesi kwa maana si unajua mpira mchezo wa makosa. Kwa hiyo kila siku unavyofanya training kunakuwa na makosa, kwa hiyo na kila siku unatakiwa uyarekebishe. Kwa hiyo tuko hapa kurekebisha makosa katika mazoezi yaliyotokea, lakini katika michezo iliyopita, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata hizo alama tatu vizuri.
Here, every game that you play away is a hard game. If it's Prisons or Mbeya City or Ihefu, against us, they're always 200% motivated, and you know you're going to face some difficulties. So every game is difficult. We will travel with 22 to the Sumbawanga side. A few guys are not traveling through logistic problems. Some people out of family, little issues. So 22, and then 22 is enough to play one game. We don't need to travel with everyone because we can only play with 11 and 7 on the bench. So if you travel with too many players, then there starts to be a bit negativity or why I travel and I don't play. So 22 is a good number to travel. There's no target in passing. The target is always winning. But the target is that we have a squad. And if you look at the squad, I think you have to adapt your playing style to what you have. If you have only tall guys who can kick it long, you're going to play long balls. But we have a technical squad, so we try to set up a kind of way that this short passing is our philosophy at this moment. Of course, out and home, it's a different pitch. So sometimes we will make some adjustments, but the target of moving the ball quickly is that you shift opponents to open sometimes. You shift opponents to make choices. And once the opponent has to make choices, you're always in an advantage if you have the ball. If the opponent doesn't have to make any choice, it's one against one. That's the easiest in football. You have your man, you defend your man. But if you have to make choices about space, one against one, or second one who's coming, that's what we try to win out of ball possession, and that's how we try to create.